Faida ya wageni, majina yangu naitwa Bill Bright, mtumishi wa Mungu Bill Bright Nyundo. Haleluya. Ni mwanafunzi wa Kristo, ninampenda Yesu, nimeokoka, nampenda Yesu. Hayo mambo mengine sasa hayo yaweke kapuni. Amen. Andika vifungo vitapasuka. Andika vifungo vitapasuka. Vifungo vitapasuka. Nimekwisha omba kwa ajili ya neno vifungo vitapasuka. Nakusubiria umalize kuandika, naona bado umeinama. Vifungo vitapasuka. Tutachukua au tutaenda moja kwa moja kitabu cha Yeremia 30 mstari wake wa 8. Vifungo vitapasuka. Kwa kuliheshimu neno, nitaomba tusimame wakati mjakazi wa Bwana anatupasha habari za Yeremia 30 mstari wa 8.
Nitasoma kitabu cha Yeremia.
Tunaomba tusimame kuliheshimu neno.
Kitabu cha Yeremia 30 mstari wake wa 8.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, na itakuwa katika siku ile,
Na itakuwa katika siku ile,
asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi,
nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako,
nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako. Anasema nira yake, si nira yako.
nami nitavipasua vifungo vyako,
Nami nitavipasua hapa sasa. Anasema ile ya kwanza alisema nira yake, alafu ya pili anasema vifungo vyako.
nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena.
Ndiyo. Wageni hawatakutumikisha tena.
Amen.
Amen. Tunaweza tukakaa. Nataka nianze kwa kusema ya kwamba vifungo vitapasuka siku ya leo. Tuna ujumbe mkuu unaosema sauti ya mabadiliko. Lakini tunataka tuangalie kipengele kidogo kinachosema vifungo vitapasuka. Kwa nini vifungo vinatakiwa vipasuke? Na kwa nini kifungo? Baada ya ibada ya leo, kuna watu wachache hawatazuiliwa tena katika jina la Yesu. Narudia. Baada ya ibada hii, kuna watu wachache hawatazuiliwa tena katika jina la Yesu. Ningekuwa mimi, ningempigia Yesu makofi mazuri sana. Sikia, nataka niongee na mtu ambaye ana uchangamfu asubuhi ya leo, ambaye amekuja na shauku ya kufunguliwa. Kila mmoja anahitaji ufungulivu. Kila mmoja aliyeko hapa anahitaji, sema kwa sauti, anahitaji ufungulivu. Kama sio kwenye ndoa, kwenye biashara. Kama sio kwenye biashara, kwenye mahusiano. Kama sio kwenye mahusiano, kwenye familia. Kama sio kwenye familia, kwenye kazi. Kwa kila moja, kama sio kwenye kazi, kwenye uzao. Kama sio kwenye uzao, kwenye eneo la afya. Kama sio hivyo, kwenye eneo la uchumi. Kila. Kwa hiyo naomba unipee masikio yako vizuri. Na asubuhi ya leo nitaongea katika mamlaka ya kiungu, utatoka katika kifungo chako. Baba anapokuwa anaongea, anapokuwa anatamka, hatamki akiwa anaukabili ufungulivu. Hatamki akiwa anakabili ushindi. Anatamka akiwa anatokea katika ushindi. Narudia. Mtumishi yoyote anaposimama chini ya mafuta ya kitume na kinabii hapa, haongei akiwa anaukabili ushindi. No. Anaongea akiwa anatokea katika ushindi. Kwa hiyo anachokitamka is a mandatory. Anachokitamka ni mamlaka. Kwa hiyo hakuna mamlaka yoyote inayoweza ikanyenyuka ikapambana na kinachotamkwa kutokea katika ushindi na katika mamlaka. Nina ujasiri kusema asubuhi ya leo, kokote ulikopelekwa ukakamatwa, kwa neno la kimamlaka utachomoka katika jina la Yesu. Nasema utachomoka katika jina la Yesu. Kuna watu wamelia, kuna watu wamechoshwa na maisha. Nimesema baada ya ibada ya leo hautazuiliwa tena katika jina la Yesu. Ningekuwa mimi ningemchapia Yesu makofi mazuri ya nguvu. Unapopanda kwenye kupiga makofi, naona nguvu inashuka kupitia makofi yako. Inakuwa usafiri wa kupelekwa katika hatima. Wako wapi washindi mahali hapa? Wapige shangwe na yowe kwa Bwana. Kilichoangusha Yeriko, it was a sound from authority. Kunataka unapotoa kelele yako, jua unatoa kelele kutokea katika mamlaka. Kwa hiyo hakuna mamlaka ya pepo yoyote itakayozuia unachotamka. Kuna mtu anielewe, acha nikupeleke taratibu katika ufunuo wa neno. Biblia inasema sisi ni mzao mteule, watu wamiliki, alafu tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita. My God, my God, my God, my God. Sikiza, umekwisha itwa. Sisemi unaitwa wala utaitwa. Umekwisha teuliwa kuwa chanzo cha neema katikati ya familia yako. Na kwa sababu wewe ni chanzo, niko nanyosha mkono nikisema kila chanzo chochote cha machozi yako leo, enough is enough. Enough is enough. Wako wapi wa mama wenye ujasiri wasimame wapige kelele kwa Bwana? Niko nasema machozi yako, enough is enough. Niko napanda viwango vya kinabii. Niko napanda viwango vya kinabii chini ya baba nabii. Niko natabiri nikisema kila moja uliyelia, enough is peshatakaya, enough is. Jiandae kupokea baraka. Jiandae kufurahia. Jiandae kucheza na mume wako wewe unataka mtoto, jiandae. Jiandae. Kuna michezo fulani ambayo inachezwa na wakubwa. Jiandae. Wako wapi washindi wanaopiga kelele wakitokea katika ushindi? Wasimame mahali walipo, waseme Baba tuko hapa. Baba tuko hapa. Leo ni leo, kitaeleweka. Kere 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 kere, simama tu, kere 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 kere. Leo ni leo. Waliosema tutaendelea, ninakona kuja kutabiri, tutasonga, tutaenda, tutapenya, tutakuwa wengi, tutafika Kanani. Hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Sikia, sitani wala sikufurahishi. Mafuta yaliyoko hapa ninayaamini. Ngoja nisimame hapa. Mafuta yaliyoko hapa ninayaamini. Aya, si mimi nayeongea, ni mafuta. Si mimi nayetabiri, ni mafuta. Kuna mafuta atashuka. Kuna mafuta atakuinua. Unapenda niendelee? Unapenda niseme? Unapenda niseme? Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Wacha watu watamke, wacha watu waongee. Wakati umefika wa kuishi destiny. Nasikia niachie hapa. Nasikia nikomee hapa. Nasikia nikomee hapa. Nasikia nikomee hapa. Kuna watu wamepata ufunuo. No, no, no. Haya si maisha yetu.
Imefika wakati kanisa tuzione pesa, tuone hela, tuone shekeli, tuone pesa. Sisi si watu wa kuomba wala si watu wa kukopa, ni watu wa kukopesha. Kila kilichokufanya usipokeshe leo nanyosha mkono nikisema enough is enough. Niko naongea na mjasiri hapa, niko naongea na mshindi hapa. Is there anybody in the house? Kete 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 kete. Pokea! Nasema pokea. Dakika 5. Kuna watu wanashangaa. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Mtoto wa nyoka ni nyoka, usishangae. Nimesema don't mind. Don't worry. Things gonna be okay in your life. Everything under God is possible. Nothing is impossible under God. Nothing is impossible under the presence of Almighty Power. Take time to believe. Hallelujah. Acha nikuchukue dakika 5 katika maandiko. Tupasue kidogo maandiko. Sema tupasue. Sema tupasue. Huenda ukapata shida na kuendelea. Kwa sababu nimekuamsha alafu sana nataka nikulaze. Usipate shida. Haleluya. Yeremia anasema katika siku hiyo nitavunja nira yake, alafu nitavipasua vifungo vyako. Alafu anasema watu wa kigeni hawatakutumikisha. Watu wa kigeni waliwatumikisha Israeli kwa sababu ya vifungo vyao. Kuna tabia ya kigeni ambayo si ya kwako imekuwa ikikumiliki kwa sababu ya kifungo, lakini leo haitakumiliki. Hebu nikuchukue kidogo kabla sijakupeleka, sijakusogeza katika kupasua vifungo, nikusogeze katika ufahamu na maarifa kuhusu kifungo. Kabla sijakusogeza katika kupasua vifungo, nikusogeze katika maarifa kuhusu kifungo au vifungo. Kifungo au vifungo ni kitu gani? Vifungo au kifungo ni vizuizi au kizuizi. Na mahali popote palipoonekana kifungo kulikuwa na sababu iliyofanya hicho kifungo kiwepo. Narudia. Mahali kokote palipoonekana kifungo kulikuwa na chanzo kilichopelekea hiki kifungo kitokee katika hilo eneo. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tumepewa dhamana ya kuvipasua vifungo sawasawa na Zaburi sura yake ya 2 na mstari wake wa 3. Daudi anasema na tuvipasue vifungo vyao. Hasemi vifungo vyetu, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali kamba zao. Kwa hiyo Mkristo yoyote kabla hajaelekezea nguvu zake kwenye kupasua kifungo, anatakiwa aelewe kifungo chochote kinakuwa na sababu. Na hiyo sababu inaweza kuwa ni chanzo au tafsiri yake ni chanzo. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa ashughulike kwanza na chanzo ambacho ndiyo sababu ya hicho kifungo. Kwa maana nyingine, Mkristo lazima a-experience ushindi Dhidi ya kifungo au dhidi ya chanzo. Na hicho chanzo au sababu ni opposition power. Nikisema opposition power ni nguvu ya kiupinzani. Kwa hiyo mtu anaposema huyu ndugu, huyu kaka yuko kifungoni, maana yake amewekwa kizuizini. Sema kizuizini. Sema kizuizini. Kwa hiyo huyu mtoto wa Mungu ambaye anataka kutoka katika kifungo anatakiwa kwanza atafute kushinda chanzo cha hicho kifungo, kwa sababu unaweza kubaki kushughulikia kifungo na mwisho wa siku ukachoka. Unashughulikia matokeo ila umeshindwa kushughulikia chanzo cha hayo matokeo. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama, ushinde hicho kifungo, lazima urudi kwenye chanzo. Sema chanzo. Sema chanzo. Kwa hiyo mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa ashinde, awe na ushindi. Na tunaposema ushindi, hakuna ushindi bila mashindano. Hakuna ushindi bila vita. Hakuna ushindi bila sehemu mbili zinazoshindana kutafuta huo ushindi. Kwa lazima pawepo na mashindano au vita. Kwa watu hawa wawili wanatafuta kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima mtoto wa Mungu awe na ushindi dhidi ya chanzo cha vifungo. Tuchukue kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili sura yake ya 15 mstari wa 57.
Tasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 5.
Ya 15. Sura yake ya 15.
Kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza,
Wakorinto wa kwanza 15, 56 na 57. Tuanze 57.
Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake wa 56 mpaka 57. Mstari wa 57 anasema,
Anasema,
lakini Mungu na ashukuriwe
lakini Mungu na ashukuriwe
atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mstari wa 56, uchungu na mauti, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Anasemaje? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
58 anasema,
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Paulo. Anasema basi na tumshukuru Mungu anayetupa kushinda kwa njia ya Yesu Kristo. Niko nazungumzia kwamba vifungo vitapasuka. Kabla tujaenda kupasua kifungo, nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuwa na ufahamu juu ya chanzo. Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda. Huyu ni Paulo. Wote tunajua, wale ambao ni wasomaji wa vitabu au Biblia na wale ambao wamepata dhamana ya kuingia katika vyuo mbalimbali vya Biblia, wote tunajua ya kwamba Paulo alipewa injili kwa mataifa. Alipewa injili ngumu kidogo kwa mataifa wasiomjua Mungu. Kwa nini Paulo anasema na ashukuriwe Mungu atupaye kushinda kwa njia ya Yesu Kristo? Kwa ushindi wowote kwa Mkristo unakuja kwa njia ya Yesu Kristo. Narudia, ushindi wowote wa Mkristo kwenye eneo lolote unakuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na kila ushindi ni suala la kiroho.
Kila ushindi ni suala la kiroho. Paulo anapata msukumo wa kuambia taifa. Anawaambia Wakristo wa Korinto, na tumshukuru Mungu anayetupa kushinda. Kumbe ushindi unapeanagwa au unapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatolewa. Kwa kama unatolewa, kuna watu wawili. Kuna mtu anayetoa ushindi na anayepokea ushindi. Paulo yupo katikati ya Wakristo ambao Biblia inasema kwamba, historia inasema Korinto ilikuwa ni mji maarufu sana Ugiriki. Na huu mji ulikuwa maarufu katika biashara. Na ulikuwa umeendekeza sana tamaduni za kawaida. Na walikuwa ni watu wanaochanganya na ibada za miungu. Kwa walikuwa ni watu wa michanganyo changanyo na ibada ambazo si za kimungu. Kwa mambo yote mabaya ambayo yalikuwa yanapita Korinto, yalikuwa pia yanawahusu na wale ambao wameokoka Korinto. Tunaenda sawa sawa? Niko naongea na mtu, nataka nikupe ufahamu kidogo. Kwa watu wa Korinto wengi walikuwa ni watu wameendekeza maovu. Mitazamo yao ipo kwenye mambo maovu. Alafu Mungu anamchukua Paulo anampeleka kwa watu kama na hao. Watu ambao wanachanganya neno la Mungu na vitu vingine. Kama kuna mji unakuwa na changamoto ni mji wa kibiashara. Kwa mji wa Korinto umekuwa na shida. Kwa kila tukio baya linalopita Korinto linawahusisha na wale ambao wameokoka. Ushindi hapa ambao ninauzungumzia dhidi ya chanzo na chanzo ambacho nakizungumzia, panda mstari wa 56. Rudia hapo mjakazi wa Bwana. Sikiliza vizuri.
Anasema Wakorinto wa kwanza 15:56, uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati.
Uchungu wa mauti ni nini?
Ni dhambi
Uchungu wa mauti ni dhambi. Alafu
na nguvu za dhambi ni torati.
na nguvu za dhambi ni torati. Sikiliza hii Biblia ya Amplified Bible. Amplified Bible. Usikie kile inazungumza. Nitaliweka tu sawa. Nataka ninapopanda uelewe vizuri. Anasema hivi mstari wa 56. Now sin is the sting of death. Sin is the sting of death. And sin exercises its power upon the soul through the abuse of the law. Abuse of the law. Abuse of the law. Kwa uchungu wa mauti ni dhambi. Na nguvu ya dhambi inapata nguvu pale watoto wa Mungu wanapo abuse the law. Wanapoenda kinyume, wakiuka sheria na utaratibu uliowekwa wa kuwaongoza kufikia hatima zao. Naomba usipoe uniangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nakupeleka. Nasikia nikwambie, kila kifungo kilichokukalia kitapasuka katika jina la Yesu. Nitakapokuwa napanda katika kuongea, kuna nguvu itakuwa inapita kukuinua taratibu taratibu kutoka kwenye kifungo chako. Abuse of the law. Abuse of the law. Wamepewa sheria na utaratibu wa kutembea katika huo, lakini watu wanakiuka sheria na utaratibu wa kutembea. Kwa ushindi wa kwanza ambao Mungu anauzungumza hapa ni ushindi dhidi ya matendo yetu maovu yanayopelekea dhambi, Na hiyo dhambi inaleta uchungu wa mauti. Uchungu wa mauti ni dhambi. Kwa hiyo nina ujasiri kusema hakuna uchungu mahali ambako hakuna dhambi. Hakuna uchungu mahali ambako hakuna uzinzi. Hakuna uchungu mahali ambako hakuna uongo. Hakuna uchungu mahali ambako hakuna kuingia kanisani una vituruturu. Kitapasuka nakwambia. Nasema kitapasuka. Aya. Wewe unashughulikia kifungo, kuna kifungo kikubwa kinakutesa. Baba tunapindua yule bibi, yule babu. Ndugu yangu, kuna kifungo kinachopelekea huyo babu awe na nguvu juu yako. I usually say kwamba hakuna mamlaka yoyote ya kipepo yenye uwezo wa kumkalia mtoto wa Mungu. Acha nirudie, acha nirudie. Acha nirudie, acha nirudie. Hakuna mamlaka yoyote ya kichawi yenye uwezo wa kukalia biashara yako au uzao wako. Kwani nyinyi mnasomaje maandiko? Kila silaha itakayoinuka haita, kwa nini ifanikiwe? Kila silaha itakayoinuka kwa mtoto wa Mungu haita, ni mamlaka. Kwa nini ifanikiwe kwangu na kwako? There is a problem. Kuna wakati tuwahurumia wazazi wetu na miili yao. Pasua, vunja, pasua, vunja. Ukitoka hapa una makorokocho. Ukitoka hapa una mtu wa kisiri. Endelea kuficha. Endelea. Vitakapoanza kukutoka puani, ndio utajua, ningeanza kumbe na huku huenda ningefanikiwa zaidi. Najua hapa utanipigia makofi. Tutapanda tu taratibu, utapiga makofi utake usitake. Usiwe na wasiwasi. Ila Roho Mungu ananiambia nikupe tu chloroquine kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo. Haiwezekani. Kila siku Mungu anasema na mtumishi, dhambi, uzinzi, dhambi, neno lile lile. Lile lile. Na watu wanajua kulia, hii baba, hii baba nisikie na mimi. Baba. Sichekeshi. Baraka haziko mbali na mtoto wa Mungu. Baraka ziko karibu na sisi. Tutakapochukua hatua kama kanisa, tukasema tumekwisha pewa neema, tunakataa mambo ya kisirisiri. Ninataka nikwambie, Baba hana haja kuomba baraka. Baraka zitakuwa zinatufuata sisi wenyewe. Biblia inasema na baraka hizi zitakujilia. Hasemi utaziendea. Hasemi utaziendea. Anasema zitakujia. Kwa baraka ni mtumwa wako, pesa ni mtumwa wako. Kwa nini uwe mtumwa wa hela? Kinyume cha neno. Huu ni uchawi kabisa, nasikia uchawi. Mbona tumepoa kidogo? Makofi na vigelegele, haleluya. Usikunje uso, kunjua. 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 Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda. Si kushinda wachawi wala waganga, hapana. Kushinda uovu ambao ni sababu ya kifungo.
Kuwa na watu ambao wako tayari kupambana na vifungo vya kichawi, wamesahau kupambana na kifungo ambacho ni uzinzi na uasherati, kupambana na uongo, majungu. Tuna kanisa ambalo leo tumejaa majungu. Tuna kanisa ambalo leo watu tumejaa uchoyo. Tuna watu ambao leo tuko tayari kushikilia bango kwa sababu nimemkuta Pastor Oscar amesimama na mtumishi fulani pembeni, naondoka nalo. Tuna kanisa ambalo watu tumekuwa wachoyo mpaka mbele za Mungu. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu mbele za Mungu. Tuna kanisa ambalo ni waaminifu kwenye muda wa wapenzi wao. Hatuko waaminifu kwenye muda wetu na Mungu. Alafu nataka uombewe upate baraka. No. Utapauka kama mbute. Tuna watumishi leo madhabahuni hawana shida na dhambi. Nimesimama kwa neema ya Mungu chini ya mafuta ya Baba kutangaza utainuliwa katika jina la Yesu. Wakati umefika wa kanisa kuona baraka. No, thank you. No, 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 no. Hatutakiwi kuishi hivi. Haya si maisha yangu, si maisha yako mpendwa. Chunguza ndani ya moyo wako. Inaweza kuwa wewe sio mzinzi, lakini muongo ni sawa na mzinzi. Inawezekana wewe sio mchawi, lakini una wivu, ni sawa na mchawi tu. Inawezekana wewe si mlevi, lakini si mwaminifu mbele za Bwana, ni sawa na mlevi tu. Inawezekana wewe sio mlevi, lakini ibadani unakuja unavyojisikia, wewe ni sawa na mzinzi na mlevi tu. Where are we going now, church? Baba yuko mlimani analia, ashuke atabiri vitu visitokee. Why? Umepata wapi watumishi wa Mungu wa Kitanzania wanaweza kafanya vitu kama vitu wanavyofanya wazazi wako? Tuongee ukweli. Umepata wapi? Mtu anakesha na wewe bure bila hata mia. Alafu wewe huyo huyo unamng'ata kisogo. Church, we have to change. Paulo anapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kanisani halafu una mambo ya kisirisiri ni kujitokosa kama sio kujichemsha. Biblia inasema, nisomee kitabu cha Waebrania 12 sura 4. Sikia mashindano yaliyopo, sikia. Leo tunapigana vijembe sisi kwa sisi, tunaumana. Hayo sio mashindano tuliyopewa. Imeandikwa tuishindanie. Hamjafanya vita hata kumwaga damu. Mkishindana. Sasa mbona mimi nashindana na Enoki? Mbona nashindana na mzee Andrew? Anasema, sikia anavyosema mzee.
Tatizo.
Tatizo. Akisimama kina niuma, ingekuwa ni mimi, ingekuwa ni mimi. Uchawi nao huo. That is not our battle. Soma mama, soma.
Waibrania 12
Mstari wa 4 anasemaje?
mstari wa 4 anasema,
Anasemaje?
hamjafanya vita hata kumwagika damu,
Bado, bado. Yet, yet.
mkishindana na dhambi.
Mkishindana na dhambi. Mama, Mungu akubariki, asante. Ndio maana nakupenda sana.
Najua huwezi ukanibariki msumari huu.
Hamjafanya vita hata kumwagika damu,
Hamjafanya vita hata kumwagika damu. Kwa vita tulionayo lazima tutoe damu bado.
mkishindana
Tukishindana na nini? Na dhambi.
na dhambi.
Sasa mwandishi wa watu wa Ibrania, Biblia haijamweka wazi kinagaubaga ni nani aliyeandika kitabu cha Waebrania. Kwa wale wasomaji na waliojaliwa neema kuingia theolojia, kitabu hakijaweka wazi mwandishi, inasadikika sadikika kama Paulo, kama sijui nani. Kwa hiyo watafiti na wenyewe wanapata shida aliyeandika hiki kitabu. Sasa huyu mwandishi anasema hamjafanya. Ukisikia neno hamja ni kauli taarifa, ni kauli ambayo ni kama jibu. Umeelewa? Anawaambia ndugu zanguni, bado sana, bado. Huenda hao watu walikuwa wanasema, mzee, tumepambana, tunapigana vita, sisi tuko kiroho, tunajazwa. Alafu bwana mkuu anamwambia, bado hujatoa, bado hujaomba, pambana sana, pambana sana. Kwa mwandishi anamwambia bado hamjafanya mashindano mpaka kumwagika nini? Mkishindana, ngoja nikae hapa kidogo. Hata usiponisalimia sawa. Kwa mashindano tuliopewa sisi kama kanisa ni mashindano kushindana na ule uovu. Paulo anasema hivi kwamba kuna ile dhambi inayofanya vita ndani ya viungo vyangu. Nilitakalo kulifanya silifanyi. Nisichokutaka kufanya ndicho ninachokifanya nini? Ninachokifanya kwa sababu ya ile dhambi iliyoko ndani yangu. Kila mmoja ana kile anachojua ni shida kwake. Nimekuja kukutazamisha kwamba Yesu yupo karibu kurudi na baraka ziko karibu yangu, karibu yako. Naomba turudi sisi wote kuchunguza maisha yetu. Na wakati kanisa tutachukua hiyo hatua, tutaziona baraka katika jina la Yesu. Hakutakuwa na haja kupigiwa simu njoo kanisani, no. Kwa sababu Roho atakaa ndani yako. Roho hawezi kukaa mahali penye vituruturu. Roho hawezi kukaa kwenye moyo wenye majungu. Hapana, nakataa. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye maisha ya mtu mwenye wivu. Hata kama unajazwagwa ndugu yangu, kuna shida. Huyo sio roho. Hapana. Si roho ananena, bali analia, anahuzunika ndani. Amechafuliwa nyumba yake. Si roho anaomba, analia kwa sababu nyumba ambayo ni kao lake linachafuliwa. Nataka nikwambie, utabarikiwa utake usitake. Utainuliwa utake usitake. Kama Bwana ishivyo ameweka baba zetu hapa. Niko nanyosha mkono nikisema chochote kilichokuweka chini leo kitakuachia katika jina la Yesu. Kuna mtu umepambana kuinuka na hujaweza kuinuka, ninakuinua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtu umepambana kuingia katika hatima, haiwezekani, ninakuinua kwa jina la Yesu. Kuna mtu amepambana kuingia katika ndoa, imeshindikana, niko nainua moyo wako kwa jina la Yesu. Niko nasikia wakati naongea, Roho wa Bwana nainua moyo wako. Niko nashuhudiwa ya kwamba kuna kifungo kinapasuka. Kuna kifungo kinapasuka. Wewe dada, hutakiwi kuishi hivyo, no. Wewe ni wa kuachwa kila leo. Wewe ni wa kuchaguaga tu. Kuna shida, utakuwa fungu la 10. Na wazee watatafuna.
Tunakula fungu, si wanakula? Kwa nini Mungu anakula? Tusidanganyane. Mungu hali fungu la 10. Anakula mzee. Inabidi tumletee kabisa nenepe zaidi ya hapa. Msijifanye sasa mko kiro haleluya. Bwana ni mwema. No, wanakula wazee. Wanakula wazee. Na kuna watu ni wachoyo mpaka mmoja umekuwa mweusi. Shi. Na ukikuta nyumba kama hii ni masikini wa mfu. Kuna wabarikiwa mahali hapa jioni asubuhi ya leo. Kuna barikiwa mahali hapa asubuhi ya leo. Wampe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sikia, ninapoongea Roho wa Bwana anakuwa anainua moyo wako katika ibada. Ninapozungumza Roho wa Bwana anakuwa anainua nafsi yako katika neema. Utaingia katika neema yako. Niko naona katika roho kila mmoja anapandishwa, anapopiga kelele, anapopiga makofi, niko naona, niko nashuhudiwa moyo uliokuwa katika vifungo. Huko unatoka, huko unatoka, huko unatoka, kwenye machozi unatoka. Niko naona mtu mmoja hapa katika roho anainuliwa kuingia katika matarajio yake. Kama ni wewe, shangilia sasa, shangilia. Ungesimama ukashangilia, ungesimama ukashangilia. Niko nashuhudiwa na Roho wa Bwana hapa ya kwamba ndani ya mwezi huu kila mmoja hatazuiliwa tena. Acha nipande katika madhabahu hii ni boost. Simama tu, simama tu. Niko nashuhudiwa ya kwamba kila mmoja sahihi anaingizwa katika neema yake. Acha tuchemke, acha tuchemke. Makofi tena na vigelegele. Makofi tena na vigelegele. Makofi tena na vigelegele. Ninaingia katika neema. Waliokutesa watateswa wao. Waliokuinamisha ninanyosha mkono kwa mamlaka niliyopewa chini ya Baba Shukuru, leo waangamie katika jina la Yesu. Kuna watu wamelia, kuna watu wameonewa. Niko nanyosha mkono katika mamlaka, mwezi huu hautalia tena. Teke, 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 teke. Teke, teke, teke. Usikae, usikae, tunasafiri mimi na wewe. Tunasafiri mimi na wewe. Niko nashuhudiwa katika ulimwengu wa roho. Mwezi huu, mwezi huu, sema vitapasuka. Kuna mimba uliyoisubiria inakuja, itazaliwa. Itazaliwa. Vitapasuka vipawa, zitapasuka karama, fedha zitapasuka. Haleluya, haleluya. Sema, e Bwana Yesu, kifungo cha uovu pasuka, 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 pasuka.